Ombi lake Hezekia. Wakati huo barua na zawadi toka kwa Merodaki Baladani kafika kwa Hezekia, zawadi toka Babeli. Wameona nini nyumbani mwako? Vitu vyote wameona, hapana nisichowaonyesha. Kivuli karudi nyuma madaraja 10 katika duara ya Ahazi, ishara kwamba Bwana alisikia ombi lake Hezekia. Wakati huo barua na zawadi toka kwa Merodaki Baladani kafika kwa Hezekia, zawadi toka Babeli. Wameona nini nyumbani mwako? Vitu vyote wameona, hapana nisichowaonyesha. Badala ya kuwaeleza habari zake Elohimu alosababisha kivuli kusonga, akaweka gwaride la ukwasi, hakuithamini mimbari hiyo Hezekia. Badala ya kupanda mbegu za wokovu, akaamua akajiinua. Miaka 15 aloongezewa kawa karaha kwa mwisho wake Mfalme Hezekia, kwa kukosa kutia maanani neema iliyomzukia, mwisho wake ukawa wa kuhuzunisha. Badala ya kuwaeleza habari zake Elohimu alosababisha kivuli kusonga, akaweka gwaride la ukwasi, hakuithamini mimbari hiyo Hezekia. Badala ya kupanda mbegu za wokovu, akaamua akajiinua. Miaka 15 aloongezewa kawa karaha kwa mwisho wake Mfalme Hezekia, kwa kukosa kutia maanani neema iliyomzukia, mwisho wake ukawa wa kuhuzunisha. Akafanywa kawa kafara kwa ajili yangu, niepuke mauti ya milele. Je, nimefunua hazina ya neema ya Kristo iliyonihifadhi, au nimeonyesha yale ambayo yataharibika kwa kutumika? Hizo zisizo za maana ambazo zatoweka tu, wameona nini nyumbani kwangu? Je, daima nina ufunuo upya wa neema ya Mungu. Akafanywa kawa kafara kwa ajili yangu, niepuke mauti ya milele. Je, nimefunua hazina ya neema ya Kristo iliyonihifadhi, au nimeonyesha yale ambayo yataharibika kwa kutumika? Hizo zisizo za maana ambazo zatoweka tu, wameona nini nyumbani kwangu? Je, daima nina ufunuo upya wa neema ya Mungu. Badala ya kuwaeleza habari zake Elohimu alosababisha kivuli kusonga, akaweka gwaride la ukwasi, hakuithamini mimbari hiyo Hezekia. Badala ya kupanda mbegu za wokovu, akaamua akajiinua. Miaka 15 aloongezewa kawa karaha kwa mwisho wake Mfalme.
Hezekia kwa kukosa kutia maanani neema iliyomzukia, mwisho wake ukawa wa kuhuzunisha. Badala ya kuwaeleza habari zake Elohimu alosababisha kivuli kusonga, akaweka gwaride la ukwasi, hakuithamini mimbari hiyo Hezekia. Badala ya kupanda mbegu za wokovu, akaamua akajiinua. Miaka 15 aloongezewa kawa karaha kwa mwisho wake Mfalme Hezekia, kwa kukosa kutia maanani neema iliyomzukia, mwisho wake ukawa wa kuhuzunisha. Badala ya kuwaeleza habari zake Elohimu alosababisha kivuli kusonga, akaweka gwaride la ukwasi, hakuithamini mibari hiyo Hezekia. Badala ya kupanda mbegu za wokovu, akaamua akajiinua.
Miaka 15
Miaka 15 aloongezewa kawa karaha kwa mwisho wake Mfalme Hezekia, kwa kukosa kutia maanani neema iliyomzukia, mwisho wake ukawa wa kuhuzunisha. Badala ya kuwaeleza habari zake Elohimu alosababisha kivuli kusonga, akaweka gwaride la ukwasi, hakuithamini mibari hiyo Hezekia. Badala ya kupanda mbegu za wokovu, akaamua akajiinua.
Miaka 15.
Miaka 15 aloongezewa kawa karaha kwa mwisho wake Mfalme Hezekia, kwa kukosa kutia maanani neema iliyomzukia, mwisho wake ukawa wa kuhuzunisha.